Na tuko na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ambaye tutazungumza naye mambo kadhaa. Mojawapo ni haya tuliyokuambia awali, mafanikio ya sekta ya utamaduni, sanaa na michezo miaka miwili ya uongozi wa Rais Samia. Lakini pia tutagusia katika eneo la timu zetu za taifa, hasa pia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars kuelekea mechi yao dhidi ya Uganda na kampeni nzima ya kuwania kufuzu ile AFCON 2023. Karibu sana Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo. Wakati huu tuzungumze na wadau ambao tuliwaandaa muda mrefu kwamba utakuwepo, basi tuguse mambo kadhaa yanayohusu sekta yako. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Naomba niwasalimu kwa salamu ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana, na leo tupo katika mkoa wetu Nyanda za Juu Kusini, Iringa.
Naam.
Nizidi kuwapongeza sana wandugu wote wa mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini, Iringa. Nikianza na mkoa wetu wa Iringa, nasema Kamwene wa Nyalukolo, tuko hapa Ebony Radio Iringa.
Sawa, karibu sana na hongera kwa kazi. Mmekuwa mkiupiga mwingi kama ambavyo wanasema wadau wa michezo na sekta zingine mtaani, lakini kwanza tuanze na eneo la mafanikio ya sekta yako unayoiongoza katika wizara unayoiongoza katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo, miaka miwili ya uongozi wa Rais Samia, mafanikio katika wizara unayaonaje, hatua tunazozipiga?
Asante. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati tunaadhimisha miaka miwili ya utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona mambo mengi sana Mheshimiwa Rais amefanya. Kila wizara kimsingi ameacha alama. Ukigusa mambo ya kilimo unakuta kuna ruzuku. Watu wa huku Nyanda za Juu kilimo ndio chenyewe. Kwa hiyo nako amegusa maeneo mengi. Sasa ukija upande wangu mimi, masuala ya sanaa, kwa kweli mambo mengi makubwa yameanzishwa. Hivi sasa kuna masuala ya mrabaha, masuala ya haki miliki COSOTA.
COSOTA.
Tunataka wanamuziki ambao wanaimba waweze kupewa haki zao kama zinavyostahili. Kwa hiyo tayari tumeanzisha sheria na kanuni za kuweka utaratibu wa kukusanya mirabaha yao, na tutawashirikisha wao wenyewe wakusanye na waone taratibu za kugawana wao wenyewe wanamuziki. Kwa hiyo nimesha sign sheria hizo na zinaelekea kwa mwanasheria mkuu. Hivi karibuni zitatoka kwenye gazeti la serikali. Tunaita kuanzishwa kwa One Stop Center ya huduma mbalimbali za sanaa, haki miliki, lakini pia masuala ya mikopo. Masuala ya mikopo kwa watu kwenye masuala ya utamaduni. Tuna mfuko maalum wa utamaduni. Ukiachia ile mikopo ya kila halmashauri 10% kwa vijana, wanawake na wazee, lakini sisi kama wizara, Mheshimiwa Rais ameridhia, ametupa mkopo, tayari tumeshatoa fedha zisizopungua bilioni 1. Lakini masuala mengi sana yameendelea kufanyika. Kuna kuanzishwa kwa tuzo za filamu na muziki. Tunataka wale wanaoshinda, wanaobuni wapate tuzo. Unajua tuzo inahamasisha na kuleta maendeleo mbalimbali, lakini pia kama nilivyosema awali, kuanzishwa kwa makampuni ya wasanii ya kukusanya na kugawa mirabaha. Lazima tuwe na kampuni za wasanii ambazo wanakusanya wenyewe.
Nitasimamia mambo hayo.
Lakini kuna masuala mbalimbali, kwa mfano kuongezeka kwa udahili wa taasisi za sanaa na utamaduni Bagamoyo. Tunacho chuo chetu pale ambacho kinafundisha sanaa na utamaduni, lakini udahili, wanafunzi wanaojiunga wamezidi kuongezeka.
Bagamoyo.
Lakini pia kuanza kutolewa kwa mikopo ya masharti nafuu kwa wadau wa sanaa, na lenyewe nimeshasema. Kuanzishwa na kuwezeshwa kwa mikutano na matamasha ya kimataifa mbalimbali. Juzi nilikuwa kwenye tamasha pale Mlimani City, tunatoa tuzo za michezo.
Naam.
Kwa hiyo haya matamasha tunataka yaendelee kuwepo maeneo mengi, lakini pia
Vitu ambavyo awali vilipotea havikuwepo kabisa.
umeona. Lakini pia kuna mashindano tuliratibu, mashindano ya kimataifa ya urembo na utanashati wa viziwi, Miss and Mr. Deaf, tuliratibu hapa Tanzania. Kwa hiyo hayo yote ni sehemu ya kuendeleza ubunifu, kuendeleza vipaji vya vijana wetu. Tumetoka kwenye sensa wa Tanzania milioni 61, 50% ni vijana. Vijana hawa lazima tuweke mikakati ya kuwaendeleza. Wanaopenda michezo, wanaopenda sanaa, fursa ziwepo. Na sasa tunataka twende, kuna kitu kinaitwa mtaa kwa mtaa, masuala ya michezo. Huko huko kitaa kule, tunakuwa na timu zetu kwenye mtaa, tunaibua vipaji. Lakini pia katika mashule nimeshaagiza na mashirikiano mazuri sana na wizara ambazo tunafanya nao kazi kwa pamoja. Wizara ya Elimu tushakubaliana shule inayosajiliwa sasa lazima pia iwe na uwanja.
Viwanja vya michezo vile.
Sio shule inasajiliwa hamna kiwanja cha netball, cha football, cha riadha.
Hamna viwanja.
Watoto wetu lazima watoke kucheza, na wakiwa wadogo huko ndio vipaji tunavigundua, kina Messi, akina Ronaldo, akina Samatta.
Walianzia chini kule. Yes.
Yes. Miguu inazoea kurusha mpira. Mama kasema tusiogope kupeleka mpira kwenye nyavu. Milioni 5 5 za Simba na Yanga zipo. Kwa hiyo rais kwa kweli tunamshukuru, miaka miwili ya utawala wa Dr. Samia kwa kweli tumeshuhudia mambo mengi yakifanya. Kulikuwa kuna tamasha pia la Serengeti Music Festival. Kwa hiyo mambo mengi, taarab pia nayo haiko nyuma. Na mikoa ya nyanda za juu kusini huku unakuta ngoma, kwaya, hata muziki wa Injili tunavyoelekea Pasaka na Ramadhani.
Champions League. Hilo ni pongezi la kwanza, lakini maswali yangu ama ushauri, mimi binafsi nimekuwa ni shuhuda. Mikoa mingi hapa Tanzania ina zile shule za muda mrefu, nyingine wanasema zilikuwa za wakoloni na maneno kama hayo, lakini ni shule za muda mrefu ambazo kwa jinsi ambavyo zimejengwa zikiwa zinajitosheleza kimiundombinu hasa katika upande wa michezo. Mfano ni Dodoma Sekondari, kuna Pugu, kuna Bihawana, shule ni nyingi, kuna Tabora Boys na nyinginezo, Lugalo, yes, shule ni nyingi sana.
Lugalo.
Kongwe hizo yani.
Kwenye hizi shule kumekuwa kuna vipaji vingi sana vinazalishwa. Mimi binafsi nilikuwa naomba nitoe ushauri kwamba pengine hizi shule zingeangaliwa sasa kwa jicho la pekee, kwa maana at least kila mkoa vijana wenye vipaji ambao kweli wana uwezo wa kucheza michezo mbalimbali, kwa nini isingetengenezwa utaratibu kukawa kuna namna, kuna wataalamu katika hizi shule wa michezo na hawa vijana wakakusanywa kwa pamoja wakawa wanasoma katika hizi shule, ili at least kama taifa tuwe tunazalisha wanamichezo ambao pengine wamepita katika zile njia za kumtengeneza mwanamichezo, na wanapofika huku juu basi waweze kwenda kushindana katika level kubwa ya kiushindani ambayo inaweza kutuwezesha kama taifa kufanya vizuri katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo mimi huu ndio ulikuwa ushauri wangu, na nashukuru leo nimepata hii nafasi, umefika sehemu husika, na kama nilivyosema hapo awali, pongezi ni kubwa kwao, wamefanya mambo mengi mazuri kwa kipindi kifupi. Yeye Mheshimiwa Balozi Pindi Chana pamoja na naibu wake Mwinjuma Hamisi Mwana FA, kwa kweli wamefanya mambo mengi na pongezi kwao, na hasa pongezi mwendee Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndo aliona hawa ndo wanaweza kutusaidia hasa jamii kubwa ya wanamichezo hapa Tanzania.
Asante sana kwa kweli, ni shukuru sana kwa huo ushauri, kama vile ulikuwepo kule bungeni wakati tunajadili kwenye kamati. Maana katika kamati ya bunge inayosimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo tumezungumza sana kuhusiana na kwamba tunaendelezaje vipaji, na tayari tumeshachagua shule mbili kila mkoa katika mikoa yetu yote 26. Hapa Iringa mojawapo ni Lugalo, ukienda Njombe pale kuna shule Matola na Makambako.
Galo ya. Tola.
Ndio.
Naam.
Hizi ni shule ambazo tumesema tuhakikishe miundombinu ya michezo inakaa vizuri kwa ajili ya kuendeleza hivi vipaji na vijana wetu hawa wapate fursa za kutosha kupractice masuala ya michezo, lakini baadaye waweze kuendelezwa kwa namna moja au nyingine.
Naam.
Kwa hiyo hayo ndio maeneo hasa ya maono na mikakati ya vipaumbele. Kwa hiyo ushauri aliotoa ni mzuri, lakini kama vile alikuwa anachungulia notes kama amedesa hivi zile notes za kamati ya bunge wakati tunajadili pale Dodoma.
Kama alikuwepo hivi. Naam.
Na katika budget, wakati tunasoma bajeti yetu bungeni kule, siku ya kusoma budget ndio tusikia kabisa tunashuka na hizo data za uhakika kabisa.
Bila shaka.
Ndio.
Nitafurahi sana kama hili litafanyiwa kazi, sababu itatusaidia sana jamii kubwa ya wanamichezo.
Yes. Yeah.
Uzuri tayari amesema lipo kwenye mkakati.
Kabisa kabisa.
Jambo zuri sana.
Yeah.
Mama anaupiga mwingi kwa kweli.
Na bajeti yake imetengwa kabisa, tuone namna gani ya kuendeleza shule mbili katika kila mkoa kwa kuanzia shule mbili
Naam.
Jambo jema, jambo la muhimu ni kuanza.
kabisa.
Maendeleo yataendelea pale ambapo tayari umeanza. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema, na mimi ni moja wa mashuhuda kwa sababu nimesoma katika hizo shule na wanamichezo wengi sana walipatikana kutoka katika hizo shule. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa.
Sawa.